Mzee wa kunyosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda
Ah, mambo yanaenda kama yaendi, unaenda mwenyewe.
kama yaendi?
Unaenda mwenyewe.
E bwana, Simba mara baada ya kucheza mchezo wao wa kwanza kwenye kombe la Kagame Cup walitoa sare dhidi ya Mogadishu City. Maneno yamekuwa mengi sana dhidi ya mchezaji Ibrahim Doumbia ambaye aliweza kukosa nafasi ya kupachika bao la kuwapa ushindi Simba. Watu wengi wameweza kumkosoa akiwemo mchambuzi na mwanahabari Ambokile ameweza kumkosoa mshambuliaji huyo kusema kwamba Simba pale wamepigwa. Kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza tukianzana na huyo mchambuzi Ambokile ambao chuma cha Mjerumani, si ndivyo? Yule yeye kachagua kuwa manake upande wake mmoja, kwa sababu mimi kila nikisikilizaga tu manake speech zake huwa naonaga manake ni kalenga, manake yani ni mchambuzi ambao amelenga kuwa upande mmoja, na wengi saizi hapa hiyo wanafanya sana ili manake kupata, yani tuseme manake yani kimaslahi yao binafsi, sio kuchambua mpira jinsi kiuhalisia jinsi ilivyo. Kiuhalisia kwanza uwezi manake ukaisema ile mechi huwa unaweza ukampima mchezaji hata kama ni mzuri hata kama ni mbaya, uwezi ukampima, ila yule aliyokuwa kabisa kashindwa kabisa kabisa anaweza kuonekana. Yule aliyokuwa kabisa ni manake unaona kabisa hapa hii, na nimeona hata mashabiki wenyewe wa Simba wamempigia sana kelele yule ni mchezaji gani si yule anaitwa nani jina lake kidogo limenitoka hapa. Yule amesema bwana huyu hapo, huyu hapana. Sababu yeye naye alipata ya time ya kucheza kwa muda mrefu na ndio maana wameweza kuona. Lakini kama Doumbia kaingia manake umeona kipindi cha pili unatarajia manake afanye nini? Timu hajajoin nayo, timu kwake ndo ngeni, mechi ile ndo ya kwanza. Huwezi pale ukapata kipimo cha mchezaji kusema za kweli. Hao wachambuzi wa uchwala ambao manake katika yani wanafaidisha manake matumbo yao, maslahi yao, sio mpira wa Tanzania. Lazima manake tuwaambie ukweli. Hasa huyu hapo, huyu mchambuzi ambao Ambokile. Ambokile ameamua kabisa kuchagua sehemu ambayo manake ya yeye manake ya kujinufaisha yeye. Kila muda Ambokile nikimsikiliza anatusifia tu sisi. Sisi utusifii. Kwa sisi ambao tulikuwa tumesoma Cuba tunajua kabisa unatupa ujinga. Wala sisi utusifii. Kwa sababu hutaki kuongea ukweli. Madhaifu ya klabu yetu hutaki kuyaongea. Wewe unatusifia tu. Huyu mchezaji Doumbia huyu unasema wewe mchezaji ni mbovu. Mchezaji hafai. Vaa jezi wewe nenda ukacheze. Vaa jezi wewe, wakupe jezi wewe, au wewe waletee Simba mchezaji ambao manake unaona wewe manake atafaa. Usio mchambuzi wa hivyo, mchambuzi wa hivyo hafai katika hii nchi. Ili soka saizi linatakiwa liende mbele, sio lirudi nyuma. Sio unaegemea tu klabu moja tu. Ujue manake sisi unatupa ujinga. Mashabiki wengi wanaona kama wewe ni mtu wetu, ni mtu wetu. Ila sisi unatuharibia kwa sababu sisi klabu yetu inatakiwa tuambie ukweli. Kwa madhaifu anatakiwa tuambie, sio tusifie tu kila kitu unatusifia tu. Huo ndio ukisikia manake uchawa ndio huo, na wewe mwenyewe chawa vile vile.
Unasema
Yeye mwenyewe chawa.
Ambokile ni chawa?
Ambokile yeye mwenyewe naye ni chawa vile vile, kwa sababu chawa si ndio huo wa kusifia tu klabu moja. Kwa hiyo usifie klabu moja. Klabu kila mimi nafuatilia sana. Kila Simba anachokifanya chochote kile, yeye lazima akidodoshe. Kila Simba anachokifanya chochote lazima akidodoshe. Sasa sio chao. Sio chao. Afu ni mchambuzi mkubwa, mchambuzi mkubwa sana hapa Tanzania. Si ajijui, sijui, si haelewi. Si ndio hivyo kimaslahi anataka sijui, si yani yuko si kivipi, si yani mpaka mwenyewe anashindwa hata kumuelewa. Mimi najua ni mchambuzi mkubwa sana, lakini unakuta manake anasimama katika upande wa uchawa. Uchawa hausaidii. Usimdodoshe, yule ni mchezaji mzuri na mechi ile uweze ukampima. Tusubirie tuone. Tarehe 12 sio mbali hapa.
Tarehe
Tarehe 12 sio mbali. Unatutia ujinga, sisi tuamini kwa Simba na wachezaji wabovu waje watufunge tarehe 12. Achana na hizo habari.
Wewe bwana wewe. Achana?
Achana na hizo habari kabisa, achana na hizo habari. Sio nasifia sifia tu.
Wewe ukiangalia Simba na kikosi kizuri.
Sasa Simba kwani mbovu? Simba mbovu? Wewe sasa nikuuliza wenyewe Simba mbovu?
Kwa hiyo Doumbia ni mchezaji mzuri.
Sikaonyesha. Kapewa dakika chache, dakika zile zile chache alizopewa, kaonyesha alichokuwa nacho, kagongesha mwamba. Kapiga mwamba ile, si wale wenyewe wameshukuru wale.
Alafu imerudi ndani uwanjani.
Imerudi uwanjani. Angepiga ile goli, silikuwa goli la dunia lile. Lema yake lilikuwa linakula chuma nkaa, linadunda hapo linakula chuma nyingine tena, linadunda kwa chuma nyingine linakula chuma nyingine tena, afu linaingia kati pale, refa mwamuzi weka kati. Lingekuwa goli la namna gani? Wewe umeona jinsi alivyopiga ile? Ndio unajua kabisa kwa huyu hapo inafuata. Angalia mikimbio yake. Angalia uwezo wake wa kukaa na mali. Yaani mchezaji mzuri maana yake unamuona tu.
Sasa yeye Ambokile, huyu mchezaji hiyo hapo amepigwa, huko ni kumdodosha. Kwa lugha ya kikwetu sisi tunaita kumdodosha. Yaani kumdodosha maana yake kumwangusha mtu. Kwa hiyo ni unafiki, huo ni uchawa vile vile. Yanga si muda mwingi tu ndo anaisifia Yanga.
Eh?
Anatusifia sisi muda mwingi Ambokile. Yeye ni ukweli. Kwa hiyo amechagua kwa maslahi yake binafsi. Sio kwa maslahi manake ya tasnia ya mpira na ile kuzungumza ukweli. Kuna wachambuzi ambao manake tunajua kabisa kwa yani mtu anapenda timu fulani, lakini katika ukweli huwa anaongea ukweli. Wapo, tunawajua hapa wachambuzi wapo. Akiongea anaongea fact. Lakini hao wengine anaongea manake kama vile manake kudodosha, yani kumdodosha ni mtu. Sio shona. Unamdodoshaje mtu? Ile haifai, ni mbaya. Ongelea uhalisia, kwa sababu kiuhalisia huwezi ukapata kipimo kwa mechi ile. Hata Yanga leo hii hapa icheze, wale wachezaji mimi siwezi kuwahukumu kwa mechi moja.
Ambokile anasema badala ya kufunga yeye anaokoa.
Si ndio zile sasa zinaitwa manake yani kumpezesha mtu, kumkatisha mtu tamaa. Ile imetokea kapiga kaokoa pale, sikapiga pale imegonga nani mwamba, hao tujaona kwani.
Imegonga nguzo ile.
Si imegonga nguzo. Lingeingia goli angesemaje? Ile imegonga nguzo na yeye inatokea. Lingeingia goli yeye angesemaje? Manake lingeingia goli. Goli yani chuma, manake ile imekula nguzo imerudi beki kaokoa. Sasa unasemaje eti kaokoa yeye beki wakati kazi yake ni kufunga? Haya ni mambo ya kiuni.
Ah?
Huu ni mpira ambao tunauleta kwenye uni, tusiulete mpira kwenye uni kwa faida zetu binafsi.
Nani analeta uhuni sasa?
Wachambuzi mchwala, mimi naitaga mchwala. Wachambuzi mchwala ndio jinsi ambavyo wapo hivyo. Hataki kuongelea uhalisia ni jinsi ulivyo. Yeye anataka manake kumdodosha mtu mradi aonekane manake hafai. Sasa sio mpira hivyo. Kila mtu anasajili kwa malengo yake ya timu ili manake aweze kufanikiwa, au akifeli anajua yeye na timu yake. Wewe unamwambia mtu hivyo ili iweje sasa? Na mchezaji watu wamemsajili mchezaji, kwani huko alikotoka huko alikuwa hafanyi vizuri? Yeye anafanya vizuri. Unategemea leo hii tu aje kurupu kurupu na aanze kufanya vizuri? Sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Alafu isitoshe kaingia sabu. Alafu kajoin na timu lini? Na yeye Baka, Steven Barker hakutaka ile mechi manake afanye apate matokeo. Yeye alitaka kuangalia, je, hii timu mpya saizi ambayo niliwasajili wachezaji nachezesha, na ndio maana hata unakuta kuna position zingine alizibadilisha. Mligo sikacheza beki wakati. Kwani Mligo beki wakati? Yote ile ni mipango ambayo ya kocha. Sasa mnaingiliaje mipango ya kocha? Kocha ndo anajua nini ambacho yeye anachokifanya. Umeshaona? Yaani wale wafungiwe booster kabisa wanatoka wale. Wale Mogadishu si Mogadishu si. Wafungiwe booster wale wanatoka kwa Simba wale. Tuache unafiki, tuache hayo mambo. Wachambuzi mchwala, tuache manake kupata manake time si nini si nihitaje si viwazi si mnatafuta viwazi si nini. Tuache hivyo vitu, fanyeni kazi zenu mlizoajiliwa.
Ambokile ni nani? Ambokile unasema ni nani eh?
Ambokile? Si mchambuzi mchwala?
Ah. Wewe bwana wewe.
Asa kwani mimi namficha? Mchambuzi mchwala ambaye amechagua mlango wake manake kuna nini? Yani manake achambui mpira manake kwa ujumla manake. Yeye amechagua kuwa manake yeye Yanga hata kama ikifanya vibaya, yani sivyo. Sasa mtu kama sisi tuanze kwanza ndo atumtaki.
Nani amtaki?
Mtu mchambuzi wa hivyo sasa unamtaka nini sasa? Wewe ukifanya vibaya na kusifia.
Mpaka ukifanya?
Hata ukifanya vibaya na kusifia wewe. Kwani usikiaje au nani?
Ambokile anasifia Yanga? Ukifanya vibaya.
Kwani hajawasifia hapa kina Dumbi hapa? Hajawasifia kina Dumbia? Kina Dumbia ameperform? Eh? Sio aliwasifia. Sasa huyo sio mchambuzi, huyo mchambuzi mchwala anaitwa mchambuzi njaa.
Mchambuzi?
Njaa. Tumbo maana yake yani anachambua mpira kwa ajili ya tumbo lake. Sasa huyo sio mchambuzi. Na huyo hata wana Yanga manake mkiwa mnasema mnamfuatilia, manake mnapotoka, kwa sababu huyo hata kwenye ukweli hawezi kuambia ukweli, atataka manake sifa tu awasifie basi. Sasa huo sio mpira, mpira uendi hivyo, mpira inatakiwa tuongee fact. Tuongee ukweli. Ile mechi kweli tumeiona, ile mechi imechezwa na wale wamecheza manake kwa kudefense, kwa kuzuia manake sinani, na hata walivyopata sare wameshangilia wale wachezaji wa Mogadishu. Wameona kama vile yani wamepata sare leo wamecheza si na Brazil.
Yaani kama ni bahati, maana yake ni bahati, wamebahatika yani maana yake. Wameshangilia wale, hawajashangilia mpaka wengine na machozi wanatoa. Wale wachezaji wa Mogadishu.
Wamefurahi?
Sasa ina maana sio wamecheza na timu kubwa. Wametoa nao sare. Kwa hiyo ni historia wameandika. Hawajatoka hapo, wametoka na pointi moja kumzuia Simba. Sasa umeshaona? Kwa hiyo sio swala dogo. Sasa usitaki kumpima mchezaji eti kwa mechi moja.
Bwana Libasse Gueye walitaja kwamba ameondoka ndani ya klabu ya Simba. Simba siku ya jana wakavunja ukimya, wakaweka picha na video hadharani, yuko Rwanda akiwa pamoja na timu. Watu waliongea maneno mengi sana, Libasse ameondoka, hasa upande wa pili kwa maana ya klabu yenu, baadhi ya mashabiki walikuwa wanafurahia kwamba kuondoka Libasse ndani ya klabu ya Simba. Baadaye wakawajibu kuwaambia kwamba tabu iko pale pale.
Masuala ya Libasse ni masuala ambayo yana viongozi na Libasse mwenyewe. Mchezaji ndio anajua, na mchezaji kawadhihirishia kwa bwana, mimi bado niko sana, nipo sana pale, yani unyamani. Ametua Rwanda. Hata mimi nimeona hiyo video, ametua Rwanda, yuko Rwanda mchezaji. Anaendelea manake na majukumu yake kama kawaida ambayo aliyomleta pale Simba. Ndio haya haya tunaongea, tunakurupuka sana. Unaona nani tunaongea? Huo manake haujui vitu vilivyokuwepo ndani, lakini wewe unataka kujifanya kama unajua. Hicho ndio kitu ambacho kibaya. Yaani unaongea kitu ambacho usichokijua. Ndio kitu ambacho kibaya ambacho mashabiki sisi wa Yanga inatakiwa manake, yani tujifunze. Tusiwe tunalopoka lopoka tu. Kulopoka lopoka sio, unatakiwa uongee kitu ambacho chenye uhakika nacho. Bwana kuwa huyu mchezaji 1 2 3, mchezaji huyu hapo sasa. Kashaingia kambini, unamwambiaje sasa? Unamuelezaje? Si mlikuwa mnasema oh, sijui hayupo, wengine tena mpaka mwingine ni shabiki wa Simba kabisa. Nimemsikia manake tukifuata upepo wake alikuwa anawapotosha watu. Libasse ana miezi 6 Simba pale kasajili miezi 6. Ina maana msimu huu manake miezi 6 ishaisha. Libasse mchezaji huru. Wapo walikuwa wanaongea kabisa na wengine ni mashabiki wa Simba. Wote hao ndio hao ni wanakuwa mashabiki njaa. Unatafuta manake ili ujulikane. Wewe kama kujulikana hata bila kumsema mtu utajulikana tu, kwa sababu Mungu amekupa karama. Manake kila mtu kampa karama yake, akitaka kujulikana atajulikana tu muda wote na saa yote unajulikana tu. Usitumie nguvu kubwa umkashifu mtu mwingine, si umseme vibaya mtu mwingine, ili wewe manake uweze kwenda mjini. Mjini utaenda baba, umeoga? Oga kwanza, vaa vizuri, afu ndo unaenda mjini. Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa wachambuzi mchwala mchwala na baadhi ya mashabiki ambao manake mnalopoka wakati ukweli hamna, acheni hizo tabia. Mjini huwezi kwenda bila kuoga, sio lazimisha ni wewe manake watu wakukubali tu kwa sababu wewe manake unataka kwenda mjini. Haiko hivyo, hiyo ni tabia mbaya.
Bwana Keletso amecheza ndani ya dakika chache, mashabiki wengi wa Simba wamemkubali sana Keletso Makagwa, ameonekana kufanya vyema sana na wengi wanaenda mbali zaidi, wanafananisha na Eden Hazard, namna ambavyo anacheza, anakalisha watu chini kwa muda ambavyo alicheza. Kwa upande wako unazungumziaje? Ni kweli Young Africans walimkosa mchezaji ambaye alikuwa mahiri zaidi?
Nani Yanga?
Kwa Keletso.
Kwa Keletso kama Yanga walikuwa mhitaji mkosa mchezaji, ndio alikuwa mahiri kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye manake anakupa kila kitu akiwa uwanjani, ana udambu udambu, ana vitu ambavyo hata mimi mwenyewe navipenda. Mimi mwenyewe nimemfurahia kwa muda aliopata ule mchache wa kucheza. Amecheza vizuri. Bado lakini bado inatakiwa manake tuone ule mwendelezo wa moja kwa moja. Tusiwape pressure wachezaji. Umesikia Mnyasa? Watu wasitoe pressure kwa huyu mchezaji. Umeshaona? Hao wachezaji wanaokuja tusiwape pressure, kwa sababu tunavyowapa pressure hao wachezaji, siku ya siku akija akifanya vibaya tunarudi tena hapo hapo tunaongea, pale mlipigwa, pale sio hivi. Kumbe pressure tumewapa wenyewe. Waache wafanye kazi yao. Wamesajiliwa wachezaji, mchezaji mpaka anasajiliwa klabu kubwa kama Simba ana uwezo. Na kama ana uwezo manake tutaona kuwa manake yeye ana uwezo. Mchezaji mpaka anasajiliwa klabu kubwa kama Simba Afrika, ni ujue huyo manake ana uwezo. Na scout ya Simba haijawahi kukosea hata siku moja. Huo ndio ukweli, haijawahi kukosea. Scout ya Simba haijawahi kukosea hata siku moja. Huo ndio ukweli. Wanasema si aibu wataona wao, aibu wataona wao. Hao wanawadodosha wachezaji wa Simba.
Kwa maana yake kuona kama Simba nani aibu wataona wao. Huo ndio ukweli. Umeshaona? Wale ni wachezaji wazuri, wachezaji manake wenye uwezo. Sema huwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi moja. Hilo mimi nakataaga. Mimi ukiniuliza sasa tayari wachezaji wa Yanga sasa nikakwambia wachezaji wabaya au wazuri. Sasa sijawaona mpaka niwaone. Ndio nitatoa manake ila nini.
Mpaka ni performance yao.
Performance ya mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio utajua mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri anaonekana tu.
Kama Kelesta.
Tachi yake ya kwanza unajua hapo mali ipo. Tachi ya kwanza tu unajua mali ipo. Sasa kama yule Dumbia manake ni jinsi tulivyomwangalia tulijua hapa shida ipo. Hii habari nyingine. Yule Dumbia yule.
Ni mchezaji hatari.
Yaani jinsi nilivyomwangalia tu. Pale hajazoea mazingira vile. Ile ni shughuli nyingine baba.
Kagongesha nguzo.
Ile ni shughuli nyingine. Acha tu kugongesha nguzo, unaangalia mikimbio, unaangalia kuna vitu vingi Fuadi ambavyo anatakiwa na nguvu anazo. Unaona uwezo ule wa kudribble, kufanyaje, kuingia, kufanyaje, anaweza. Ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo Simba pale hawajapigwa.
Mimi sijaona kupigwa. Siona sehemu ambayo manake hakupigwa. Kiuhalisia ni wachezaji ambao manake mchezaji mmoja tu. Jina limenitoka. Kama
Anaitwa Kopa.
Huyo hapo kweli yule hamna.
Alikuja kwenye majaribio yule.
Huyo kama kaja kwenye majaribio basi kafeli, wasimsajili.
Wasimsajili.
Huo ni ukweli. Kwa sababu huyo manake hata mimi mwenyewe sijamuelewa kabisa. Yaani yule hata leo ukimchukua nani mchezaji gani ambao hapa wa kibongo bongo hapa. Hata toke JKT tu hapo. Atakuja pale Simba atacheza vizuri kuliko yeye. Yule hamna kitu. Kama ndo ana mpango wa kumsajili, lile life.
Life kabisa.
Yule sio mchezaji, sio mchezaji. Yule sio mchezaji. Huo ndo uhalisia kabisa. Yaani yule wanasema huwezi kumpima kwa mechi moja, ila mechi ile inatosha kabisa. Inatosha kabisa, inatosha.
Kwa hiyo kwa Kopa pale Simba amepigwa.
Pale hamna kitu, pale hamna kitu. Huo ni ukweli. Lakini wachezaji wengine kuna vitu ambavyo wameonyesha, unaona kabisa kuwa huyu akizoea mazingira, huyu akishakaa manake na timu kwa muda mrefu, ana kitu anacho atatoa.
Bwana, Simba pia wanafanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba Selemani Mwalimu anasalia ndani ya klabu ya Simba. Wanamalizana na Wydad Casablanca. Simba itakuwaje ikiwa na Dumbia, ikiwa na Selemani Mwalimu, ikiwa na Libasi, ikiwa na Kelesto, Chama, Mpanzu, Aula?
Sawa, kuna kitu kimoja mimi nataka niwaambie wana Simba. Simba ila nadhani manake unajua kuna kila kocha manake anakuaga manake ana zile falsafa zake. Yaani yeye anapenda sehemu gani awe imara zaidi na sehemu gani awe dhaifu. Ule udhaifu wa sehemu aliyokuwa nao anauficha kwenye ule uimara sehemu nyingine aliyokuwa nayo. Simba kuanzia kati kwenda juu, no doubt. Umeshaona? Itakuwa ya moto sana. Ila mimi naongea hapo ukweli wangu kabisa. Mbavu za pembeni, mbavu za pembeni, mbavu za pembeni. Tusiangalie michuano ya hapa. Tuangalie michuano ambayo manake ya kimataifa. Hiyo ndio michuano muhimu kweli kweli. Mbavu za pembeni kama na wale wazawa. Naona kuna shida.
Kuna shida. Bwana mzee Kunyoosha, mimi nikushukuru, nikutakieni kila la heri.
Asante sana.